Na hili naomba niliseme, nimelikuta Kaliua, lipo na Sikonge. Sexual harassment ama unyanyasaji wa ngono kwa watumishi wa umma. Message sent. Wenye hiyo tabia waache. Acheni kuwadhalilisha dada zetu, acheni kuwadhalilisha mama zetu, acheni kuwadhalilisha ndugu zetu wa kike. Hapa Sikonge hiyo tabia imeshamiri kwa sababu tu kuna mtu ana dhamana ambayo ana fursa ya kuwasaidia wengine, hamwasaidii dada zetu, hamwasaidii mama zetu, mpaka mwadhalilishe kingono. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Hatutaruhusu udhalilishaji wa aina yoyote kwa wanawake ndani ya nchi hii. Wanawake hawa wana uwezo mkubwa sana katika kufungua fursa za maendeleo ndani ya taifa letu. Wakithubutu akina mama hawa wanaweza. Hatuwezi kuacha uthubutu wao kwa sababu tu sisi wakina baba baadhi yetu tunashindwa kuzuia hisia zetu. Tena sio kushindwa kuzuia hisia zetu, ni utovu wa adabu tu tuliokuwa nao. Ni utovu wa adabu tuliokuwa nao. Dini zetu zote zimeturuhusu, kwa sababu haiwi kwa umri wangu na umri wa wenzangu ambao tumepewa dhamana, unakwenda kumdhalilisha mtoto wa kike eti humsaidii mpaka ufanye naye mapenzi. Haikubaliki. Haikubaliki ndugu zangu, mama zangu, ndugu zangu wa kike, tutawalinda kwa gharama yoyote, tutawalinda.